Hii inashangaza na inasikitisha sana.
Taja. Be? Ngapi? Haya, sema. Sema. Ngapi? Nikuache, si tuondoke, si ndio? Tuondoke tukuachie wanaume kushughulika.
Wanasema za mwizi ni 40. Mwanamke mmoja alijitambulisha kwa jina la Jacqueline, mkazi wa Gairo, amekamatwa kwa kosa la wizi wa vipodozi katika moja ya duka la vipodozi linalopatikana barabara ya 10 jijini Dodoma. Mashahidi wa tukio hilo wameiambia Ngasa TV kuwa dada huyo amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara mpaka kufikia siku hii ambayo ndiyo kikomo kwake. Umati wa watu umejitokeza na kuonyesha hisia zao, wengi wakilalamika kufanyiwa vitendo kama hivyo mara kwa mara. Mmoja wa wafanyakazi wa duka hilo anatueleza namna ambavyo tukio hilo limetokea. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV. Mambo vipi bwana?
Safi brother, vipi?
Bwana poleni kwanza.
Asante sana.
Hebu kwanza naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani.
Naam.
Hebu unaweza ukatusimulia kidogo mkasa ulioendelea hapa.
Au mkasa dada nilikuwa namwandikia oda hapa. Aniagiza vitu naenda kuchukua kule. Sasa kwenda kuchukua kule mimi nikija natoa vitu kule juu kwenye kabati.
Okay.
Eh.
Na hapo ulikuwa mwenyewe dukani kwani?
Tulikuwa wawili.
Wawili.
Eh.
Hasa wakati unaenda kumwandikia hapa manake hamna mtu ambaye anamwangalia penye.
Huyu mwingine alikuwa na mteja nje.
Kuna mteja nje.
Ndio.
Nimesikia kwamba hii sio mara ya kwanza eti kweli tukio kutokea.
Ni kweli sio mara ya kwanza tulikuwa tunasikia sehemu nyingine huko upande wa pili. Huwa naiba.
Wanaiba.
Eh.
Sasa nataka kufahamu mlijuaje kama anaiba, yani nisimulie bwana kutoka hivi mpaka mkafahamu kabisa hapa kuna wizi unafanyika.
Hapa kwa sababu kulikuwa na kamera afu tulikuwa na mashaka naye, si anajulikana mtaani. Sasa tukaangalia kwenye kamera. Ndio.
Kwa hiyo kama msoma kwenye kamera yeye anachukua.
Hapana, yani alipotoka ndio tukaangalia kwenye kamera, si anajulikana. Eh.
Ilikuwaje mpaka karudishwa tena hapa?
Watu walimfuatilia.
Watu walimfuatilia.
Eh.
Na kwa mujibu wake, kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao wanamfuatilia alikuwa anaenda wapi pengine?
Hapo alikuwa anaenda wapi sijui, hiyo sehemu sijaijua bana. Eh.
Na alivyorudishwa hapa maelezo yake yalikuwaje?
Maelezo yake sikuyapata vizuri kwa sababu mimi nilikuwa nje. Eh.
Dukani kwenu hapa ni mara ngapi tukio linafanyika? Kiachilia mbali tu huyu.
Hii ni mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini huyu mnamfahamu.
Huyu tunamfahamu ndio.
Mama, naomba kufahamu kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Zara Salum Abedi. Mimi sijawahi kushuhudia na hata mimi leo nashangaa hapa huyu mama mwenzetu au mdada kutudhalilisha kufanya wizi dukani wakati sisi wakina mama tuliomzidi umri tunajishughulisha na hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninakemea hili neno lisijirudie tena. Na wakina dada wanaozunguka madukani, uhakikishe ukizunguka madukani uwe na kitu cha kununua. Kama unahakikisha huna hela, basi usizunguke madukani. Ndo kilichompata huyu dada mwenzao kwa leo, maana sisi ni wamama, hatuwezi kufanya kitendo kama hicho.
Mama, wewe una watoto pengine katika watoto wako una mtoto labda msichana.
Wasichana mimi ninao na nimeozesha na nina wajukuu.
Unaweza vipi sasa kumkinga binti yako kuepukana na adha kama hizi?
Lazima nimwezeshe kwanza nyumbani ndo nimtoe huku kwenye maduka kwa sababu ya kufanya biashara. Lakini kama hana direction yote siwezi kumruhusu kuja kuzunguka holela huku madukani kwenye biashara za watu, sio vizuri. Ndio.
Sawa. Haya mama, mimi nashukuru sana kwa kuja kununua bidhaa hapa.
Mimi ni mfanya biashara.
Okay.
Na hata hivyo hapa nazunguka huku madukani kwa kutafuta biashara za hapa na pale, vitenge, kanga, nguo za watoto, lakini sijawahi kufanya kitendo kama hicho. Yani kimenikera kwa ujumla. Na ninawasihi wakina dada wasirudie tabia kama hizo, na wanaofanya hivyo wachukuliwe hatua kali.
Baada ya kumhoji kiundani, Jacqueline alikataa kutoa ushirikiano na badala yake mmiliki wa duka hilo alimchukua mpaka kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi.